يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوها الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدور وعليها على الفلك تحملون. ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي في عباده.
Mbona unasoma unatetemeka? Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shakirina washahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wekeni vizuri basi kwa mpango. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun wa lakum fiha manafi' wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun wa yuriikum ayatihi fa ayyu ayati llahi tunkirun. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana 'aqibatu alladhina min qablihim kanu akthara minhum wa ashaddu quwwatan wa atharan fil ard fama aghna anhum ma kanu yaksibun. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima 'indahum minal ilm wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Allahu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, alladhi, ndiye ambaye ja'ala lakumul an'ama, amekuumbieni wanyama hoa. Allahu, Mwenyezi Mungu, alladhi, ndiye ambaye ja'ala lakum, amekuumbieni nyinyi, al-an'ama, wanyama hoa, litarkabu minha, ili muwapande baadhi yao, wa minha, na wengine, taakuluna, mnakula, walakum fiha manafi'u, na mna nyinyi katika hao wanyama manafi'u, manufaa mengine zaidi ya hayo kula na kupanda. Walitablughu alaiha, na ili mupate juu ya wanyama hao hajatan, haja nyinginezo, fi sudurikum, zilizomo katika vifua vyenu. Wa alaiha, na juu ya hao wanyama, wa alal fulki, na juu ya majahazi, tuhmaluna, mnabebwa. Sawa. Wayurikum ayatihi, na anaendelea kukuonyesheni ishara zake mbalimbali. Fa ayya ayati llahi tunkiruna. Hiyo aya hapo ni istifahamu, umeelewa? Wa hiya mansubun ya tunkiruna, sawa.
Kuna mipango ya kinahau hapo eh? Fa ayya ayatillahi tunkiruna. Kwa hiyo aya hapo ni istifhamu, lakini hapo imenasibishwa kwa sababu ya tunkiruna, ndio eh? Na anaendelea kukuonyesheni Mwenyezi Mungu ishara zake. Fa ayya ayatillahi, basi ni ipi katika ishara nyingi za Mwenyezi Mungu tunkiruna, ai tunkirunahu, sawa, mnayoikanusha. Akaendelea kusema afalam yasiru fil ardi, basi hawatembei duniani kwa kutafuta historia. Fayandhuru, kwa sababu wataona. Kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho wa wale ambao walikuwa kabla yao. Wale kanu akthara minhum, walikuwa ni wengi zaidi kuliko wao. Wa ashadda quwwatan wa atharan fil ardi, na wengi zaidi wa nguvu na athari duniani. Lakini fama aghna anhum, hayakuwafaa wao, ma kanu yaksibuna, yale waliokuwa wakiachuma kwa nguvu zao na wingi wao. Sawa. Falamma jaatuhum rusuluhum bilbayinati, na pale mitume yao ilipowaletea hoja zilizo wazi, farihu, walijitapa, bima indahum minal ilm, kwa zile zilizokuwa kwao katika elimu. Wahaka bihim ma kanu bihi yastahziun, na likawazunguka wao baadaye ma kanu bihi yastahziun, lile waliokuwa wakilifanyia mzaha. Falamma raau ba'sana, na walipoiona adhabu yetu sasa, qalu, walisema amanna billahi wahdahu, tumemwamini Mwenyezi Mungu hali ya kuwa peke yake. Wahdahu, hali ya kuwa peke yake. Wakafarna, na tushayakataa leo, bima kunna bihi mushrikin, yale tuliokuwa tukiyashirikisha kwayo. Tumeyakataa. Mungu anasema falam yaku yanfa'uhum imanuhum, haikuwa ni yenye kuwanufaisha wao imani yao. Lamma raau ba'sana, siku ile walioiona adhabu yetu. Sunnatallah, huu ndio mwenendo wa Mwenyezi Mungu, allati, ambao kad khalat fi ibadihi, ulishakuwa kwa waja wake. Wa khasira hunalikal kafiruna, na wamepata hasara huko makafiri. Leo nataka tumalize sura hii eh? Haya, dalailun ukhra kathira ala wujudi llahi wa wahdaniyatihi. Leo tunasoma dalili nyingine nyingi tu juu ya kuonyesha kwamba Mungu yupo na ni mmoja na ni mpweke, yuko peke. Miongoni mwa dalili nyingine ni hizi, anasema Allahu, Mwenyezi Mungu, alladhi, ndiye ambaye, jaala lakumul an'ama, jaala bimaana ya khalaqa, amekuumbieni wanyama hoa. Al-an'am ni wanyama hoa. Ukisoma vitabu vya fiqh na ukafundishwa, wanyama wamegawanyika namna mbili. Kiswahili tu kuna wanyama hoa na kuna wanyama mbuwawe. Wanyama hoa na wanyama mbuwawe. Wanyama hoa ni hawa tunaowafuga hawa na wenyewe wanakwambia ukisema wanyama hoa unampata ngamia, ng'ombe, Kondoo na mbuzi. Hawa ndio wanaitwa Kiarabu al-an'amu. Ukiwatoa hao katika wanyama ndio wanaitwa wanyama mbuwawe. Kiswahili iko Kiswahili hicho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa akisema al-an'am anawakusudia wanyama hoa, nao ni hao ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Wanaitwaje? An'am. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka mpaka kwa wanyama apate kujionyesha juu ya uwepo wake na wahdaniyati. Sawa? Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema mshairi, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Mshairi mmoja anasema wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun, na katika kila kitu kuna ishara na dalili inayoonyesha kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hiyo leo baada ya kutuonyesha dalili za mbingu na ardhi sijui na vitu gani, leo ameshuka kwenye mifugo, kwenye mazizi. Leo Mungu yukatutokea kwenye mazizi. Hapa hamna wafugaji hapa? Wapo hapa. Sasa Mwenyezi Mungu leo ameingia kwenye mazizi, anatuonyesha kwamba huko pia ukimtaka Mungu mazizini pia yupo. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun, kila kitu kina dalili ya kuonyesha Mungu yupo tena mmoja. Leo yuko kwenye mazizi. Allahu anasema Mwenyezi Mungu, alladhi ndiye ambaye jaala lakumul an'ama, amekuumbieni wanyama hoa, ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Mungu katuumbia. Kati ya neno jaala lakumu, amekuumbieni. Yule ng'ombe tumeumbiwa sisi bwana, ngamia tumeumbiwa sisi, na kondoo na mbuzi. Wale Mungu amewaumba sa specially kwa ajili yetu. Sawa sawa, ng'ombe wetu, kondoo wetu. Akasema litarkabu minha, ili muwapande baadhi yao. Katika wanyama mbuawe kuna ambao hupandwa kama vifaa vya usafiri, kama vyombo vya nani nani na nani hao, ngamia na hata ng'ombe. Nenda Singida ukamwone ng'ombe anavyobeba, anafungwa matairi mikokoteni. Nenda Dodoma, nenda Arabuni, nenda India, nenda Pakistani uone ng'ombe anafanya kazi. Wenyewe anamuita jamusi na ngamia Wa minha taakuluna, na wengine mnawala pamoja na kuwapanda, wengine mnapaje? Na hao wote hao, ng'ombe upandwa na uliwa, ngamia upandwa na uliwa. Walakum, na mna nyie, fiha, katika hao wanyama, manafiu, manufaa mengine. Yapo manufaa mengine, ngozi zao, manyoya yao, maziwa yao, mafuta yao, kwato zao, sufi zao. Kuna haja nyinginezo zinapatikana katika hao wanyama hao. Viatu vingi mnavyovivaa ngozi inatokana na hawa. Mikanda yenu ndo hawa hawa. Chizi, samli ndio Hawa hawa. Maziwa, mtindi, milk shake mnaita, mnabadilisha badilisha, ndio hawa hawa. Lakini pia uchumi wenu manafiu, ndo anasema walitablughu alaiha haja fi sudurikum, na mfikie haja nyingine katika vifua vyenu, maisha. Kuna mtu ana ng'ombe 300,000 hamli hata mmoja, yeye kazi yake kuuza tu. Nenda pale Vingunguti pale, kuna mtu yuko pale, daktari kishamwambia wewe haifai kula nyama, lakini maisha yake yanaendeshwa na ng'ombe. Anatoka nyumbani sasa anaenda kazini kuuza ng'ombe. Kuna mwingine anatoka nyumbani anaenda kazini kuchinja tu. Kuna mwingine anatoka nyumbani kazi yake kuchuna. Ndio walitablughu alaiha hajatan fi sudurikum, na mpate juu ya wanyama hao haja nyingine zilizomo katika vifua vyenu. Unamwambia mwenye nyumba wako, bwana, leo sijapata, lakini wacha niende kazini, nikirudi inshallah nitapata. Kazini yenyewe ni kuchuna mbuzi. Umeona Mwenyezi Mungu anavyojua kupanga eh? Basi na waganga wako humo humo, waganga wanacha walitablughu alaiha hajatan, anasema nipateje hela hapa? Bwana, lete mbuzi, lete. Unamletea mbuzi, akimchinja wewe unatengenezewa haja zako kiduadua, yeye kapata fedha zilizokuwa kanazitaka katika vifua vyake. Na anaongeza kama nilivyosema, anakwambia yule mbuzi mlete, nyama anachukua yeye, kichwa anakupa wewe ukaweke kwenye mlango, kitakulinda hichi kichwa cha mbuzi kita. Napojiuliza, mbuzi akiwa hai ana uwezo wa kulinda, je, akifa tena kichwa? Lakini wewe kwa sababu umeambiwa na mganga, Mungu sasa walitablughu alaiha hajata. Mbuzi akiwa mzima hana uwezo wa kumlinda mtu, itakuwa kichwa chake.
Unavuruga kazi za watu.
Sivurugi kazi, nafasiri Qur'ani. Msiwaambie watu jamaa, hichi kichwa kakiweke kwenye meza, kwenye kizingiti, msiwaambie kula na kile bwana. Kuchinja mbuzi, kuchinja ng'ombe, kuchinja kondoo, kuchinja ngamia kwa ajili ya sadaka ya dua sawa sawa. Kwa ajili ya sadaka ya dua ni sawa sawa kabisa. Tena ni min qurubati, minal qurubati, ni katika vitu vinavyomkurubisha mtu kwa mja wake, kwa Mungu. Miongoni mwa vitu vinavyomfikisha kwa Mwenyezi Mungu pia kufanyaje? Kuchinja. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Umeona eh? Inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe kheri nyingi. Al-Kauthar, tumekupa Mtume Muhammad kheri nyingi. Fasalli lirabbika, basi mswalie Mola wako. Wanhar, na chinja wanyama, na chinja. Wewe usikae mwaka mzima hujachinja, mwaka mzima hujachinja. Mbuzi anauzwa tu shilingi 70,000, wakati mwingine jua likiwa kali anashuka mpaka 40,000. Kipindi hichi cha mivua hiki ndio mbuzi anafanyaje? Anapanda. Lakini wakati ule wa ukame mkali wanashuka bei. Basi vizia hata wakati ule, kisha upate kununua, unamchinja. Ukishamchinja nyama yake unawapa sadaka watu, unakuwa umefanya jambo kubwa sana. Ni moja katika ibadati. Ndio maana hata wanaokwenda hija kule uchinja. Sawa sawa, chinjeni wanyama, ni ibada yenu. Msiwache waganga akawachinjisha, alafu anakupeni vichwa viwalinde. Kichwa hakina uwezo wa kukulinda bwana, tena cha mbuzi alokufa.
Mimi ukinipa nafukua, naenda kukiosha na kichuna vizuri na kitengeza supu na kula. Kinanilinda mie mwenyewe. Lakini kulinda kwa kukifukia kizingitini. Ah bwana, wacha hivyo Rashidi bwana. Kuna simu hapa inaita hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo na mnazo, na ili mpate haja nyingine zilizomo katika vifua vyenu, ndo maisha hayo. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmaluna, yani wa tuhmaluna alaiha wa ala alfulki. Mungu anaonyesha dalili nyingine ya uwepo wake, na juu ya hao wanyama na juu ya majahazi mnabebwa katika safari zenu. Yani miongoni mwa safari ni nini? Ni wanyama. Watu hupanda wanyama ndio wakasafiri, kama vile wanavyosafiri kwenye nini? Majahazi. Ndio wenyewe wanakuambia aljamalu safinatul barri, aljamalu ngamia ndiyo jahazi la nchi kavu. Kuna jahazi la baharini lile tunalolijua na meli ile, alafu tuna jahazi la huku. Jahazi la huku ni nani? Ngamia. Kwa hiyo aljamalu safinatul barri, Waarabu wanasema hivyo. Kisha akasema wayurikum ayatihi, na anakuonyesheni aya nyingine na ishara nyingine. Fa ayu ayati llahi tunkiruna, basi ni ipi katika aya na ishara za Mwenyezi Mungu mnayo zikanusha? Aya hizi chache kama tatu, Mwenyezi Mungu kama tulivyosema ameingia mpaka kwenye mazizi, anatufundisha kwamba mkimtaka Mwenyezi Mungu pia kule yupo. Na aya zinazoonyesha kama hizo kwenye Qur'ani ziko nyingi sana. Sawa eh? Kuna aya moja mimi naipenda, anasema walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bishiqqil anfus inna rabbakum laraufur rahim. Ndio eh? Anasema walakum fiha jamalun, katika suratu Nahli utaipata aya hii. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, na mna mazuri mengine mazuri nyie mnayapata kwa hawa wanyama wenu. Hina turihuna, pale mnavyowapokea jioni wanapoingia kwenye mazizi yenu. Wa hina tasrahuna, na pale mnapowatoa asubuhi mnapata kuna uzuri fulani, yani mnajihisi raha. Mfugaji ana raha maalumu. Mungu ameingia ndani sasa katika tabia, ana raha maalumu mfugaji pale mbuzi na ng'ombe na ngamia zake wanavyorudi jioni, sawa, na pale wanapotoka asubuhi. Muulize mfugaji alafu mwambie, kweli unayo jamali aliyosema Mungu? Kuna hali fulani unajisikia jioni wanavyorudi wanyama wako na pale asubuhi wanapotoka. Inawezekana wewe usihisi hapa kwa sababu si nani, si mfugaji. Lakini Mungu anasema wala kumfia. Na hapa alikuwa anaongea na Waarabu wafugaji sana. Sasa nenda Usukumani, nenda Ugogoni, kawaulize watu wanaofuga fuga kule, hii hali ipo? Ipo eh? Bwana namjua, anasema ipo kweli, ipo. Na mwingine namuona yule kule anasema
Ipo baba, tumefuga sisi.
Mursalina pia anasema sana,
Tumefuga ng'ombe sana na mbuzi.
fuga ng'ombe sana. Mfugaji huwa ana jamal, huwa anajihisi hali fulani wakati wanarudi. Nani huyo? Namsikia walidi mwingine hapo.
Sawa.
Hiyo ndio inaongea hiyo sasa.
Cha kujiuliza hapa, kwa nini Mwenyezi Mungu ametanguliza wakati wa kurudi wale wanyama na wala asitangulize wakati wa kutoka? Ingekuwa wewe ungesema walakum fiha jamalun hina tasrahuna wa hina turihun, lakini ingekuwa sio Qur'ani. Mna hali moja nzuri mnajihisi wakati wanapotoka asubuhi na pale wanaporudi, lakini Mungu ametanguliza kurudi kisha ndiyo kutoka.
Toka
Unajua kwa nini? Hujajiuliza, eh? Qur'ani inataka uzingatie, utumie akili. Taib, ndio ngasa Mungu leo yupo kwenye mazizi. Sababu ya kutanguliza kurudi kabla ya kutoka, ile furaha ya mfugaji na mchungaji jioni inakuwa zaidi ya asubuhi. Asubuhi wanatoka wale wanyama wana njaa, wamechoka, na namna ya kutoka anakuwa na wasiwasi, watarudi hao? Japokuwa anafurahi kwamba mimi wote wangu hawa, ile wote wangu hawa anayo, lakini watarudi hawa,
tashiba
watashiba huko wanapokwenda. Kidogo kile kitu, kila mfugaji kama yuko hapa aonyesha kidole, ndivyo sivyo?
sahihi
Lakini akirudi sasa ile wote wangu na wameshiba wote, alhamdulillah. Anahesabu idadi ipo,
na kukagua
umeelewa vizuri, na anakamua sasa maziwa. Ndio hii misemo ya Mungu, na ukitaka kujua kama hichi ni kitabu cha kweli, yaani kiko tofauti na unavyodhani. Angesema mna hali nzuri sana na kujifurahi na kujitapa wakati wanyama wenu wanapotoka na pale wanaporudi, lakini katika kuingia ndani zaidi akasema pale wanaporudi, kwa sababu wewe unategemea zaidi nini?
kurejea
Kurejea kwao kuliko kule kutoka.
kwenda,
Mswalini Mtume Muhammad. Basi sehemu ndogo ndogo kama hizi watu ndo wanasemaga ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, kwa sababu katika akili ya kawaida wewe huwezi kuliona mpaka mfugaji akwambie, na mfugaji mwenyewe pia hawezi kukwambia kwa sababu haisi kile kitu kinakuja automatically tu. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina kisha akasema watahmilu athqalakum, na wanawabebea mizigo yenu mizito. Athqal ni ile mizigo mizito. Watahmilu athqalakum, na wanakubebeeni mizigo yenu mizito. Ila baladin, mpaka katika miji, lam takun balighihi, msingekuwa nyie ni wenye kuifikia miji hiyo, illa bishiqil anfus, isipokuwa kwa tabu kubwa. Lakini wanyama wanabeba wanafika kule pasi na nini na tabu. Unamwona ngamia katwishwa mzigo wa kilo 3000 na anakwenda hana taswasi. Wewe tena unaimba. Kaangalieni Waarabu wale wanaitwa Huwaida al-Isi, kashapiga egali yake, ana kibuli cha kahawa yake, ana paketi ya tende na nyama zake. Ngamia akabeba mzigo anaondoka, hana hata wasiwasi, yeye anaimba tu. Mwingine anamswalia Mtume, mwingine anaimba nyimbo za Kiarabu kabisa.
mwingine atapiga miluzi
Kama huku Wagogo huku na nini ndio miruzi tena, wanapiga vikombero. Wewe unaweza kubeba hiyo mizigo alibeba huyo? Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Utamuona Msukuma anapopiga mruzi hatari. Piga mruzi. Ngamia au ng'ombe au huyo punda kabeba mzigo mzito kweli kweli, na anamfikishia huko unapo, atafika tu. Nyie hamwezi kufika. Sawa. Akasema inna rabbakum la raufu arrahim, hakika Mola wenu ni mpole na ana huruma sana na kuhurumieni. Mizigo hiyo mngejitisha nyie kichwani mngekufa. Kisha akaendelea huko aya inayofuata akasema wayakhluqu ma wayakhluqu wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina, mwisho
yakhluqu ma yasha.
wayakhluqu ma la ta'lam. Akataja wanyama wengine, wal khayla na farasi, wal bighala nyumbu, wal hamira na wapunda, Hawa nao litarkabuha ni kwa ajili ya kuwapanda, wazina na kipambo. Muona Mungu huyo huko kataja wanyama wengine, alkhail, nani huyo? Walkhaila walbighala walhamira, na farasi na nyumbu na punda. Hawa kazi yao litarkabuha, ili mpande kuwapanda kama wale ng'ombe na ngamia. Lakini huku kuna kitu kingine, wazina na pambo. Farasi, punda, nyumbu hutumika katika baadhi ya mazuu kama kipambo. Tumkuta mtu kajenga nyumba yake nzuri ina ma swimming pool na nini, lakini anamweka na farasi nje, wala hampandi. Yule farasi yuko pale anakula kula majani tu. Hamjaingia nyumba hizo? Hamjaingia eh? Mmewaachia jambo hilo wazungu tu. Na nyie pia litarkabuha, ananunua farasi wake mweupe mzuri, yani yule farasi yuko pale kwa ajili ya nini? Ya kuipamba nyumba. Walkhaila walbighala walhamira litarkabuha, alafu akasema wayakhluqu ma la ta'lam, na ataendelea kuumba msio ya jua. Yani kazi ya Mungu ya kuumba bado ina. Wakati inashuka aya hii, Saidna Abubakari na Umar hakuwa anajua kabisa kama huko mbele kuna kitu kinaitwa Scania itafanya kazi kama ile. Abubakar alikuwa anajua kama kuna ndege? Yeye wayakhluqu ma la taalamuna, kwa wakati ule inamhusu. Mungu kaendelea katuumbia mpaka haya madude ambayo sasa tunapakia mizigo, semi trailer, wayakhluqu ma la taalamun. Lakini kwa sababu Mungu anaendelea bado, wayakhluqu ma la taalamuna, kuna viumbe vingine vitakuja mimi na wewe hatuvijui huko mbele, na hao wayakhluqu ma la taalamuna mpaka kiyama. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Sio inaeleweka? Tizama tu namna sasa hivi hizi roli za sasa, malori ya sasa ndio yanafanana na malori ya miaka 50. Wayakhluqu ma la taalamun. Ndege za sasa ndo zile, wayakhluqu ma la taalamun. Lakini na wanyama pia wanatokea wanyama wengine kila siku, watafiti wanagundua mpya. Wayakhluqu ma la taalamun. Huyo ndio Mwenyezi Mungu anakuonyesheni dalili, na kama kuna mtu anabisha hayo basi afanye hapana. Mungu anasema hayo kwa wazi. Leo Mungu amekuja katika mazizi, kisha akaingia katika wizara ya usafirishaji, inaitwaje? Wizara ya uchukuzi, transportation ile. Kaingia huko, Mungu anazungumzia habari hizo. Wa alaiha wa ala alfulki tuhmaluna, na juu ya hao wanyama na juu ya majahazi mnabebwa. Wayurikum ayatihi, no, na ataendelea kukuonyesheni aya nyingine zaidi ya hizo, zipo huko tele zinakuja. Fa ayya, sawa mansubu. Fa ayya ayati llahi tunkirun, basi nyie mnakanusha ishara gani ya Mungu na kwa nini mnakanusha? Hivi vitu ni vyenu, vitumieni. Mwenyezi Mungu ametuumbia kila kitu, na kama tunavyosema Mwenyezi Mungu alianza kuumba chote, vitu vyote, kisha mwisho ndo akatuumba sisi. Sisi tumekuta jambo lishaandaliwa, sisi tutumie tu, lakini katika utaratibu na kanuni alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Afalam yasiru fil ardi. Sasa tunaingia katika mambo ya tahdid. Sawa eh? Yani haya sasa, baada ya kumaliza kututajia hizo dalili, sasa Mungu anakuja katika makemeo kwamba mtu akimkanusha Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba Mungu kamfanyia hayo, yatamkuta yepi? Sawa sawa. Anasema afalam yasiru fil ardi, basi na hawatembei ardhini. Fayandhuru, kwa sababu wataona, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokadhibisha kabla yao.
Sawa eh? Yaani hapa Mwenyezi Mungu anafungua milango sasa ya utafiti wa kihistoria. Mwenyezi Mungu anafungua ukurasa wa kufuatilia historia, kufanya research ya mambo ya kale. Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa kufanya research ya mambo ya kale, watu wa kale walikuwaje, zama damu ile. Mwenyezi Mungu anafungua ukurasa, fata historia na usikae wewe bila kujua nini historia. Ifuatilie historia vizuri, kwa sababu ukifuatilia historia vizuri itakujenga wakati wako wa sasa na wa baadaye. Ukiacha kufuatilia historia, basi utajisahau na utajiona wewe ndo kila kitu. Lakini ukifuatilia historia vizuri, utafikia pahala ambapo patakusaidia. Ahmadu Shauki ana maneno yake sio mazuri sana, lakini nayasema kuhusiana na hili. Anasema mathalu qaumin nasu tarikhahum kalaqiti hayyin fil qaumi intisaba au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi inqidaba. Subhanallah. Anasema mathalu qaumin, mfano wa watu ambao wameisahau historia yao, kalaqiti hayyin, ni sawasawa na machokora. Mtu ambaye hasumbuliwi na kuijua historia yake, huyu ni chokora. Kaanza na neno mathalu, yani mtu asiyokuwa na haja ya historia yake, anaishi tu, ni mfano wa nani? Ni mfano wa chokora. Mnamjua chokora? Chokora, chokora ni yule mtu ambaye babake hamjui wala mamake hamjui. Kiufupi ni mtoto wa mitaani. Jamani, mfano mzuri huo. Leo mmefunga eh? Leo ya ngapi? Ya 4, ya 5? Ya ngapi? Unajua wengine za 26, wengine 22. Ahmadu Shauqi anasema tufuatilie historia, kwa sababu tukiacha kufuatilia historia tunafananishwa na machokora. Akasema au kama ghulubin ala dhakira, akasema hapana, au kama mwendawazimu ndio maghlubin ala dhakira, maghlubin ala dhakira, sawa sawa na chizi. Yashtaki min silati almadhi inqidaba, ambaye yeye kutwa akikaa analalamika tu, mimi nimetupwa, wazazi wangu. Huyu anaitwa maghlubin ala dhakira. Nisingefikia hapa isipokuwa wazee. Kuna watu mpaka leo wanalalamika kwamba wazee wetu ndio wametufikisha hivi nini. Anasema hiyo tatizo, hujui historia wewe. Mabwana, tunatakiwa tufuate historia yetu eh? Mlango anaufungua nani hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afalam yasiru fil ard. Hata jana tumesoma walaqad arsalna rusulan min qablika, sawa, faminhum minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqsus alaika.
Minhum man qasasna wa minhum
Mtume hapa amefundishwa nini? Historia ya watu 24 waliokuwepo katika field yake. Watu wangapi? Katajiwa historia, kwa sababu ili imfanyeje? Imjenge. Sehemu nyingine kasema kabisa tumefanya hivyo linuthabbit bihi fuadaka, ili tukithibitishe kifua chako. Tumekutajia wale ili tufanyeje? Tukithibitishe kifua chako. Ulaika hadahumullah fabihudahu muqtadi. Sehemu nyingine kaambiwa hivyo, hao ndio Mwenyezi Mungu amewaongoza, Basi wewe fuata miongozo yao, historia. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate historia. Na msiba mkubwa tuliokuwa nao kama Waislamu, maskini ya Mungu, historia yetu hatuijui. Tunatengenezewa historia, alafu ile ndio inatawala, ile yetu ya hakika hatuna haja nayo. Leo hii ukimuuliza mtu historia ya mtume tu Muhammad hajui, wacha mitume mingine, kazaliwa wapi, kafa wapi, mtume alikuwa na watoto wangapi, kaoa wake wangapi, lini kapewa utume. Basi hata hii swaumu hiyo wengi wamefunga kwa swaumu imefaradhishwa mwaka gani? Manza sio manza, tukiulizana hivi, wewe unafunga swaumu hivi, swaumu ilikuja mwaka gani wa Kiislamu? Subutu. Atakwambia mimi nafunga tu. Unafungaje sasa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohamia Madina, aliwakuta Mayahudi wanafunga zile siku mbili, mwezi wa mfungo 4, mwezi 9 na mwezi 10. Akawauliza, hizi nyie mnafunga kwa nini nyie? Akasema hizi ndio siku ambazo Mwenyezi Mungu alimuangamiza Firauni na akampa ushindi Musa. Ala, kumbe ndio siku alizoshinda Musa hizi. Basi anasema huyo Musa ahaku bina, tuna haki zaidi sisi naye kuliko nyie. Akawaamrisha watu wafunge, akafunga mfungo 4, mwezi 9 na mwezi 10, ndio inaitwa Tasua na Ashura. Wengi hawajui historia. Tuna jukumu kubwa la kufundisha historia. Tukaeni tufundishe historia. Na sasa ujue historia kuanzia wewe ni nani, babako nani, babu yako nani, babu yako nani, babu wa babu yako. Wengi hapa ukiwauliza majina yao hawafiki hata 7. Mimi nina 10,000 ya wazi hapa. Mtu aniambie fulani bin fulani bin fulani mpaka wafike 7. Kama vile walifanya msabaka watu leo. Mimi mwenyewe nimejitahidi nimefika mpaka watu 21. Na sababu yake unajua nini? Mwaka 1980 nilikuwa natoka sehemu moja inaitwa Ndau narudi Lamu. Naijua Ndau? Magunyani huko Kenya huko. Natoka Ndau narudi Lamu. Nipo katika mchepe. Mchepe ni jahazi lugha za Kigunya hizo. Inaitwa mchepe. Nimekaa kwenye jahazi hivi, mkononi nimeshika kitabu cha Mulhatul I'rab na Tali na ubeti na ukumbuka mpaka leo nilikuwa na hifadhi. Sawa eh? Sawa. Na hifadhi ule ubeti. Kuna mzee mmoja kaniona, alikuwa mbele yangu hivi. Tena mkumbuka ule mzee kavaa darizi nzuri na maridadi, lakini wale wazee ambao wanakuwa na makoti hawayavai. Koti linakaa hapa kwenye bega hapa. Hata akicheza mpira alianguki hilo, utasema kuna gundi. Wazee wa zamani walikuwa na mikwala. Yaani ndio kipambo chao, koti jeupe kalieka hapa hivi. Halivai hilo, lipo hapa. Akitoka sana anali. Hamjawaona wazee hao eh? Siku hizi huko mjini hamna huko. Mjomba, unawakumbuka kule Ujiji walikuwepo wazee wale? Mimi nilikuwa na ubeti na uimba wanawinil munakkaral manqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa taqulu hadha mushtari mukhadi'un wafza ila hamin himahumani. Nilikuwa mwalimu kaniambia ukija ubeti huo uko kichwani, wanawinil munakkara almanqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa taqulu hadha mushtarin mukhadi'un wafza ila hamin himahu mani'un. Tulikuwa tunazungumza masala ya ismu manqus juu ya kurufaika na kujurika kwake. Mswalini Mtume Muhammad. Jana nisema nina elimu nyingi, sio vibaya kuambia ambia watu hivyo eh. Sasa na kukuruka nao ule ubeti ukae kichwani, Ili nikienda kule nisiingie katika makosa mbele ya mwalimu wangu Said Muhsin bin Ali bin Ahmad bin Badawi Jamalul Lail bin Saleh. Mwalimu wangu ananisubiri mkali, na adhabu ilikuwa tukipewa sisi, unanyimwa kula. Ukiambiwa soma hapa mpaka hapa, usiposoma hamna kula siku hiyo. Sasa jambo zuri. Sasa yule mzee kanitizama, akaniita Elando Kigunya, Elando. Nikaenda. Mbwanyani we? Unajua Mbwanyani we? Sio Mbwanyani, ni wanani wewe? Lakini inatoka Mbwanyani we. Yaani we ni mtoto wa nani? Nikamwambia mimi mtoto wa Alhadi. Taja jina lako. Nikataja mimi naitwa Walidi Alhadi Umar bin Salim bin Uthmani Kawambwa. Akasema endelea. Nikamwambia sijui, ndio nimeishia hapo mimi. Akasema ngoja nikutajie nasabu yako. Akaanza wewe ni Walidi bin Alhadi bin Umar bin Salim bin Uthmani bin Pongwa. Akataja watu 21. Ambia hii ndo familia yako na ndio ukoo wako. Nikamwambia wewe mzee usinibabaishe, wewe uko huku unajua. Akaniambia ndo hawa hawa, ukaenda kwenu unaenda kawaulize wazee wako. Nikaja na yale majina niliandika katika Mulhatul Irabu, mpaka leo nayo kwa hati yangu ya mwaka 1980. Nikamuuliza mzee wangu, akafika kama watu 9 tu, naye akachemka. Akanambia nenda kamuulize ami yako, baba yangu mkubwa anaitwa Sheikh Rashid bin Umar, yupo mpaka leo, lakini radiul basar, haoni yeye maskini. Ami yangu baba mmoja mama mmoja na Ustadh Al-Hadi, alimul ulama, ana ilmu nyingi, yupo hapo. Nikaenda kumuuliza, akasema lo, haya haya ndio majina yetu. Nani huyu? Nikamwambia mzee mmoja mimi nimemkuta huko na koti lake la kubandika. Akasema da, wewe ungemfatafata vizuri yule mzee. Nikamwambia mimi utoto bwana. Kumbe we hujijui, mwenzio akikuona hivi anakujua. Ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binuri la, akitizama pua yako tu anajua huyu Mmakonde tena wa Msanga Mkuu. Sijui tumeelewana? Hizi sura zote hapa mimi nikitizama namjua huyu asili yake Myemeni, huyu hapa Msomali, huyu Mmakonde pure, huyu Msambaa, huyu hapa mchanganyiko. Mahma takun indaka min khaliqa wa in khiltaha takhfi inda nnasi tuulami. Bwana mmoja anasema maadamu ukiwa una tabia fulani hata ukidhani haijulikani watu wanaijua. Unazuga tu, umevaa kanzu nini, kumbe mwizi mkubwa. Sallu ala nabi. Tujue ni historia zetu, tujitambue sisi wenyewe kabla haja kutambua mtu, jifuatilie. Hile ndio inapelekea katika kuhifadhi zile dharuriyati el-khams. Muislamu ana wajibu wa kuhifadhi dharuriyati tano. Dharuriyati, kuna dharuriyati el-khamsa, wajibu an tahfadhuha, ni wajibu nyewe mzihifadhi. Kitu cha kwanza uhifadhi dini yako. Cha pili uhifadhi utu wako. Cha tatu uhifadhi familia yako. Cha nne uhifadhi mali yako. Cha tano uhifadhi heshima na cheo chako. Kam min adharuriyat khamsa. Kwanza dini. Kwanza una haki uhifadhi dini yako, uichunge isichezewe na mtu mwingine kamwe asiichezee dini. Pili, ubinadamu wako, utu wako. Wewe kama wewe ni binadamu, uhifadhi utu wako, haki zako za kibinadamu. Cha tatu, familia. Umeelewa? Inaitwa usra, mke, watoto, babako, mamako, ndio unakwenda mpaka huko. Kinachofuata mali yako. Kinachofuata cheo. Hivi vitu ikiwa utakufa dunaha, yani katika kupigania na kuvihifadhi, unaandikiwa umekufa shahidi. Khamsa dharuriyat. Mal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa hatujui.
Unatakiwa mpaka pumzi ya mwisho upiganie vitu vingapi hivi? Vitano. Dini, alafu utu wako, binadamu, al-insania. Walakad khalaqna al-insana, sawa, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ubinadamu wako asiuchezee mtu, wewe ni binadamu kamili. Kwa hiyo aende na wewe kama nani? Binadamu. Asikupeleke kama punda, asikupeleke kama kuku. Mimi binadamu, una murua wako. Vipi akusemeshe, vipi akupokee, vipi akutake msaada, vitu hivi. Sawa sawa. Kutoka hapo familia. Ni somo kubwa hili, kama siku tutakuwa tunalisoma kiasi cha mwaka mmoja hivi ndio tutalimaliza. Tukitoka hapo ndio tunakwenda katika haki zako za mali na cheo. Kwenye cheo huku ndio hatari. Siku zote meupiga kelele. Hakuna kitu ambacho hatuna mpango nacho kuliko vyeo vyetu na heshima zetu. Kila mmoja yeye mwenyewe kwanza hajiheshimu na watu hawamheshimu. Imefikia pahala kuheshimiana hakuna. Inna lillahi. Nani kasema hakuna kuheshimiana? Heshima kitu cha kwanza sana. Mtizame Mtume Muhammad anamuuliza mmoja katika ami zake, Saidina Hamza au Jaafar, ilikuwa ni Jaafar. Anamuuliza, hivi wewe Jaafar, wewe na mimi nani mkubwa? Mtoto anamuuliza baba. Mtoto anamuuliza babake. Mtume anamuuliza Saidina Jaafar. Jaafar alikuwa Abbas. Abbas Abbas. Abbas bwana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Na watoto wangu kuna mimi naweka kama mikoba hivi. Hivi mimi na wewe nani mkubwa? Unajua yule kasemaje? Kasema mkubwa wewe Muhammad, ila mimi nimetangulia kuzaliwa tu. Si mnaelewa vizuri? Mimi na wewe nani mkubwa? Mtoto anamuuliza baba yake. Tena baba yenyewe ni mkubwa kuliko baba aliyomzaa yeye, ni baba yake mkubwa yule. Kwa sababu Abdallah alikuwa ni wa mwisho katika kizazi. Babake Mtume Saidina Abdallah alikuwa ni mziwanda. Sasa anamuuliza baba yake mkubwa, baba, hivyo mimi na wewe nani mkubwa? Babangu. Wewe unaweza kuthubutu hivyo? Baba akatizama akaambia, sikiliza Muhammad, mimi na wewe mkubwa wewe, ila mimi nilitangulia kuzaliwa tu. Cheo na nafasi, sisi tunaikana hivyo. Lazima ujue huyu heshima yake nini huyu, hata kama umempita, lakini huyu ana nafasi yake Mungu kamweka. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anachagua. Siku moja nakupeni kisa Ilifanyika harusi hapa Kichangani baada ya Isha, na mimi nikawepo, pamoja na utoro wangu sana msikitini hapa kisiku nilikuwepo. Harusi na ikaja. Miongoni mwa wapambe wa bwana harusi kijana mmoja nimesoma naye mie darasa la kwanza mpaka la saba. Darasa la kwanza mpaka la saba. Hatujaonana tangu tumeachana miaka hiyo mingapi sijui. Kuja hapa kanikuta, he! Akaniita jina moja la kule tulikuwa tunaitana. Nikamwambia wewe utapigwa hapo. Mimi hapa imamu. Nimemuwahi. Analo jina alikuwa nikiitwa kule shule baya. Sasa mimi ndo kaanza nikamwambia, kaanza na lile nikamwe. Mimi hapa imamu. Yale yaache kule kule. Tumeelewana vizuri? Ilitokea hapa hapa msikitini. Cheo. Namkumbusha kwamba kila watu, na ukienda ukimkuta mtu popote muulize bwana mwenzangu huku wewe ndo nani? Usije ukaleta zile Za kule zile. Wewe ndio unaambia mimi hapa ndio principal ni ba okay. Na wewe pale unamuita na principal sijui nini. Mkiwa wenyewe wawili huko mtaitana majina yenu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u yakhtar. Unajua kwa nini? Watu wengi waliwakataa mpaka mitume yao kwa sababu ya kutizama ile zamani ile. Ndio utasikia Muhammad wewe, Nuhu wewe. Firauni kamkataa Musa kwa sababu hiyo tu. Musa alilelewa na nani? Na Firauni, ndani ya nyumba ya Firauni. Mpaka likatokea tatizo ndo akakimbia. Huko alipokimbia Mwenyezi Mungu akampa utume kule kule. Alivyorudi, mie mtume. Unajua Firauni katokaje? Musa nawe mtume. Awalam nurabbika fina walida, si tumekulea mie mwenyewe. Utume huo umeupata wapi wewe? Kamkataa kwa hilo tu, hakumkataa kwa kitu kingine, kwamba Musa mdogo na kamlea yeye. Maskini ya Mungu. Abu Lahabi mpaka leo anadodomea ardhini na sura inarindima, maimamu wanaipigia rasti. Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hawajui kama anamuangamiza mtu. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sehemu mbaya ina tena pale ndo anatia rasti ya juu. Sayasla naran, wewe unamtia mtu motoni hapo. Kachongoa sauti imamu namna hiyo. Anamchukua na mkewe, wamraatuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Unajua sababu yake nini? Abu Lahabi kamkataa mtume kwa sababu ya utoto tu. Siku ile mtume kasimama kuwaita watu njooni, wakaja. Hal tusaddiqunani fima ukhbirukum bihi,